Israeli yaua watu watatu kusini mwa Lebanon baada ya kutishia mashambulizi mapya ya kijeshi. Jeshi la Israeli limewaua watu watatu katika maeneo ya kusini mwa Lebanon kupitia mashambulizi ya anga yaliyotekelezwa kwa nyakati tofauti, siku chache tu baada ya kutoa onyo la kuanzisha mashambulizi makubwa dhidi ya taifa hilo jirani. Kwa mujibu wa shirika la habari la kitaifa la Lebanon, wawili kati ya waliouawa walikuwa ndugu kutoka mji wa Sheba waliokuwa wakisafiri kwa gari aina ya SUV katika mteremko wa mlima Hermon kusini mashariki mwa nchi hiyo. Ripoti hiyo ilieleza kuwa shambulizi hilo lilisababisha gari lao kuwaka moto na hatimaye kusababisha vifo vyao. Wizara ya Afya Lebanon imethibitisha idadi hiyo ya vifo na baadaye ikaripoti kuwa mtu mwingine aliuawa na wengine wanne kujeruhiwa kufuatia shambulizi la pili lililolenga gari katika kijiji cha Barashit. Jeshi la Israeli lilidai kuwa shambulizi hilo lililenga watu wanaodaiwa kuwa na uhusiano na harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Hezbollah. Kwa mujibu wa jeshi hilo, waathiriwa walikuwa tishio kwa makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyofikiwa mwaka 2024 kati ya Tel Aviv na Hezbollah kwa lengo la kumaliza mashambulizi ya mara kwa mara dhidi ya Lebanon. Tangu kutiwa saini makubaliano hayo, utawala wa Tel Aviv umekuwa ukitumia visingizio kama hivyo kuendeleza mashambulizi mapya dhidi ya ardhi ya Lebanon. Awali NNA iliripoti kujeruhiwa kwa watu 7 kufuatia shambulizi la ndege isiyo na rubani ya Israeli dhidi ya gari katika mji wa Bint Jbeil kusini mwa Lebanon. Harakati ya mukawama wa Kiislamu ya Palestina ya Lebanon, ambayo ina viongozi wapya na kwa kiasi kikubwa viongozi wake hivi sasa ni vijana, imefanikiwa kurejesha nguvu zake, na kama Israeli itafanya kosa lolote, basi Hezbollah ina uwezo wa kuitwanga kwa makombora 7500 angamizi. Hayo yameripotiwa na televisheni ya Al Alam ambayo imeandika kuwa wakati waziri wa vita wa Israeli anatishia kuimaliza kabisa Hezbollah, huku msemaji wa jeshi la utawala huo Avichai Idris akitangaza tarehe ya mwisho kuwataka wananchi wa Lebanon waondoke kusini mwa nchi hiyo, sambamba na kuitishwa kikao cha baraza la vita la Israeli Alhamis Novemba 6 ili kuandaa mpango kuishambulia Lebanon. Wachambuzi wanasema kuwa huenda vita baina ya Lebanon na utawala wa Kizayuni vitaanza mapema zaidi kuliko ilivyotarajiwa. Televisheni ya Al Alam imelinukuu jarida la Rai Al Yum linalochapishwa mjini London, Uingereza, ikisema katika uchambuzi wa mhariri wake mkuu Abdul Bar Atwan kwamba hali nchini Lebanon iko wazi. Hezbollah ambayo kama alivyosema katibu mkuu wake Sheikh Naim Qassem imeshajijenga upya, imepanga upya safu yake ya kijeshi, kisiasa na kiuongozi. Hivi sasa ina nguvu kubwa zaidi za kujihami na ni hatari zaidi kwa utawala wa Kizayuni kuliko hata ilivyokuwa huko nyuma. Vile vile, utawala wa Israeli unaendelea kukanyaga makubaliano ya kusimamisha vita Gaza na umefanya mashambulizi mapya dhidi ya wananchi wasio na ulinzi wa ukanda huo iliyozingira kila upande. Jeshi la Israeli limefanya mashambulizi mapya ya anga kwenye maeneo ya Khan Yunis na Rafah ya kusini mwa ukanda wa Gaza, huku matingatinga ya kijeshi ya utawala wa Kizayuni yakibomoa majengo zaidi ya raia kwenye jiji la Gaza. Mashambulizi haya yamefanywa na Israeli licha ya kuweko mwito wa kimataifa wa kuutaka utawala wa Kizayuni ukomeshe jinai zake na kuruhusu misaada ya kibinadamu kuingia Gaza. Mashambulio mapya ya jeshi la Israeli yameendelea kuharibu miundombinu muhimu na kuzidi kuzisababishia matatizo familia za Wapalestina zilizopoteza makazi yao kwenye mashambulizi ya kikatili ya miaka miwili ya Israeli. Mashambulizi ya walowezi wa Kizayuni nayo yameongezeka na kufika hadi ukingo wa magharibi wa mto Jordan. Umoja wa Mataifa umesema kuwa asilimia 92 ya majengo ya makazi ya raia huko Gaza yameharibiwa au kubomolewa kabisa katika mashambulizi ya kinyama ya Israeli yaliyodumu kwa miaka miwili. Umoja huo umeripoti pia kwamba mashambulizi haramu ya Wazayuni yamefikia kiwango cha kutisha kiasi kwamba Wizara ya Afya Gaza imesema kwamba zaidi ya Wapalestina 240 wameuawa tangu Oktoba 10 licha ya kuwepo makubaliano rasmi ya kusitisha mapigano. Wataalamu wanasema kwamba makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyosimamiwa na Marekani hayajaleta mabadiliko yoyote kwa Wapalestina, kwani mashambulizi ya kila siku yanaendelea kufanywa na utawala wa Kizayuni ambao pia unaendelea kuzuia kuingia Gaza misaada ya kibinadamu tofauti ya ilivyokubaliwa kwenye mapatano ya Sharm el-Sheikh Misri yaliyomaliza vita vya miaka miwili vilivyoanzishwa na Israeli dhidi ya Gaza. Vilevile gazeti la The New York Times la nchini Marekani limetahadharisha kwamba ikiwa Israeli itaishambulia tena Iran, Teheran itajibu hujuma hiyo kwa nguvu zaidi kwa kurusha makombora 2000 kwa wakati mmoja kuulenga utawala huu wa Kizayuni. Katika ripoti yake inayochunguza hali ilivyo hivi sasa kati ya Iran na utawala wa Kizayuni, gazeti hilo linalochapishwa nchini Marekani Limeandika, bila kuwepo mazungumzo, bila kuwepo uangalizi na bila kuwepo uwazi kuhusu kiwango cha akiba nyuklia ya Iran, wengi katika eneo wana wasiwasi kwamba ikitokea vita vingine kati ya Iran na Israeli ni jambo lisiloepukika kwamba kujiri kwa vita hivyo ni swala la muda tu. New York Times imeendelea kueleza kwenye ripoti yake, ingawa rais wa Marekani Donald Trump ametamka mara kadhaa kwamba ameangamiza uwezo wa Iran wa kurutubisha urani, lakini wataalamu na wachambuzi wametilia shaka dai hili. Gazeti hilo limemnukuu mkurugenzi wa mradi wa Iran katika jopo la kimataifa la migogoro akisema ikiwa Israeli itaishambulia tena Iran, jibu la Teherani litakuwa kali zaidi kuliko la mwezi Juni. New York Times imeongeza kwa kusema viongozi wa Iran wamesema viwanda vya makombora vinafanya kazi kutwa kucha na kwamba endapo vita vingine vitatokea, Iran imedhamiria kurusha makombora 2000 kwa mpigo ili kusambaratisha mitambo ya ulinzi ya Israeli na si makombora 500 tu kwa muda wa siku 12 kama ilivyokuwa katika vita vilivyopita. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Waziri wa vita wa utawala kizayuni wa Israeli Israel Katz amemshambulia kwa matusi makali rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan baada ya mahakama ya nchi hiyo kutoa hati za kukamatwa viongozi 37 wa utawala huo kwa tuhuma za kuhusika na mauaji ya kimbari ya Palestina kwenye ukanda wa Gaza. Kwa mujibu wa chaneli ya Russian Yom Cards, ameeleza kwenye maandiko mawili yaliyochapishwa kwa Kituruki na Kiebrania kwenye akaunti ya mtandao wa kijamii ya X kumuhutubu rais wa Uturuki Erdogan: chukua hati zako za kipuuzi za utiaji nguvuni na tokomea. Hati hizi zinafaa zaidi kwa uhalifu uliofanywa na wewe dhidi ya Wakudri. Israeli ina nguvu na haiogopi chochote. Waziri wa vita wa utawala wa Kizayuni ameashiria pia katika andiko lake hilo upinzani wa Tel Aviv kwa ushiriki wa askari wa Uturuki kwenye kikosi cha kimataifa cha kuleta uthabiti huko Gaza na kumhutubu Erdogan, wewe unaweza kuiona Gaza kwa darubini tu. Ijumaa tarehe 8 Novemba, ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu wa Istanbul ilitoa hati za kukamatwa viongozi na maafisa 37 wa utawala wa Kizayuni wa Israeli kwa tuhuma za kuhusika katika mauaji ya kimbari yaliyofanywa kwenye ukanda wa Gaza. Viongozi hao wa Kizayuni ni pamoja na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu, Waziri wa Vita Israel Katz, Waziri wa Usalama wa Taifa Itamar Ben-Gvir, Mkuu wa Jeshi Eyal Zamir na kamanda wa vikosi vya wanamaji vya Israeli David Saar. Wazayuni hao wamepigwa marufuku kuingia ndani ya ardhi ya Uturuki na kupita kwenye anga ya nchi hiyo. Shukrani kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.